Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani, mambo zenu mko poa? Asanteni sana mnaoendelea kusubscribe, nashukuru. At least leo nimepata subscriber mmoja baada ya kubembeleza sana yani. Kazi. Nashukuru kwa kweli mnao subscribe, nashukuru sana, nashukuru sana. Naomba msaada jamani, mwe mna subscribe tafadhali, mnitie moyo tafadhali. Ninawaomba sana. Leo nataka nizungumzie, nimekuwa nikisema sana hapa kuhusiana na Aerovate medicine ya mafua. Leo nimewaletea sample tu muiangalie, alafu ukipata nafasi unaweza kwenda kuinunua. Huku kwetu inauza 17,000, sijui Dodoma 18,000, sijui sehemu nyingine wanauza shilingi ngapi. So ukipata nafasi, kama unaona kuku wako anakusumbua sana mafua, umejaribu kutumia dawa nyingi lakini bado haisaidii, hebu jaribu kutumia Aerovate, inaweza kukusaidia kwa sababu nayo ni dawa ya mafua na ni nzuri. Waliotumia wamesema ni nzuri. Mimi sijawahi kutumia, nategemea lakini kuja kuitumia. Lakini sijawahi kuitumia bado na sijawahi kukutwa na mafua bado, sijakutana na mafua ya aina hiyo mimi. Lakini ninashauri tu wewe utumie kama unafikiri umejaribu dawa nyingine haijakusaidia. Sawa ndugu zanguni. Aerovate ni hii hapa. Hii hapa, ngoja nikusogezee hapa, sijui utaiona. Unaona vizuri, iandike au iscreenshot. Alafu uende dukani ukawaambie wakusaidie hii dawa. Inasaidia sana kwa kuku waliobanwa na mafua sana, pumzi, lakini wanakoroma sana, inasaidia sana. Dawa hizi za dukani kwa kweli huwa tunajaribu, zipo kwenye level. Unaweza ukatumia hii sifae, ukatumia nyingine, unabadilisha, unabadilisha mpaka pale utakapofanikiwa. Lakini ukiona umeshindwa sana, basi ingia hata kwenye mimea pia, kwa sababu kwenye mimea kuna dawa pia zinasaidia sana kutibu mafua, kama milimau inasaidia sana kutibu mafua. Kwa hiyo wewe hangaika huku na huku ili mradi kuku wako wawe salama, lakini usisahau kuwapa dawa za minyoo kuku wako, dawa za minyoo. Lakini pia nilikuwa nasema kama umeshafuga kuku wako, umewatoa, banda limekaa wazi kwa muda kiasi, unataka kuleta kuku wengine, lazima ufanye fumigation. Utafagia, utadeki, utafanya, lakini lazima ufanye fumigation. Kuna dawa nyingi mbalimbali za kufanya fumigation kwenye chumba chako au kwenye banda lako, ili kwamba kuku utakapowaleta vifaranga wapya utakapowaleta wasidakwe na wale wadudu watambao kama utitiri, viroboto, chawa. Wanakosesha raha. Wewe ukilala na utitiri ndani ya nyumba, mimi nimeishi kwenye nyumba ya vumbi my dear. Mnasiliba kila baada ya miezi mitatu, mnasiliba, mnaenda kutafuta udongo wa mfinyanzi huko mnasiliba. My friend, utitiri ukiingia humo ndani ni kama sisimizi akiingia ndani. Sizungumzii siafu, nazungumzia sisimizi. Sisimizi akiingia ndani usiku hamlali, yani mpaka masikioni, yani hamlali kabisa. Kwa hiyo utitiri nao unang'ata kweli kweli. Sasa kuku wakishajificha kwenye manyoya yale, ngozi ya kuku haiwi salama, na ndio maana wanatushauri tusile ngozi, inasababisha kansa, maybe kwa sababu inashambuliwa sana na wadudu mbalimbali, wadudu ambao hatujui hata madhara yao direct kwa binadamu. Kwa hiyo ujitahidi tu ubadilishe dawa. Ukiona hii haifanyi kazi, badilisha hii. Ukiona hii haifanyi kazi, badilisha hii. Lakini katika dawa za kufanya fumigation, namaanisha dawa za kumwaga mle ndani, kupulizia mle ndani, kuua wadudu watambao. Zipo ambazo zingine zina sumu, unatakiwa upige kama kuku hawamo ndani. Lakini leo nimekuletea hii Viridi. Hii hapa unaweza ukapiga hata kuku wako wakiwa ndani. Kwa mfano kuku wa masafa marefu, umewatunza kuku toka umewapokea vifaranga. Umewatunza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, haujapiga dawa ya kuua wadudu. Lazima upige. Lazima upige. Utakuta kuku anajikuna kuna sana, na ndio maana anasema kuku lazima atoke nje ajichezeshe na mchanga, acheze na jivu kwa ajili ya kutoa wale wadudu. Kwa hiyo ni muhimu upige dawa. Hii dawa unaweza ukapiga hata kama wale kuku wakiwa ndani. Nimekuletea tu uione ili ukienda dukani isikusumbue sana. Uiscreenshot alafu hifadhi, utakapoenda dukani utainunua. Unapiga hata kama ambavyo tunawapa kinga ili wasipatwe na magonjwa. Pia unaweza ukatumia hii Viridi kupiga bandani wakiwa ndani ya banda, kwa sababu hao wadudu pia wanasababisha magonjwa kwa kuku. Kwanza wanafyonza damu, Kwa hiyo wanasababisha magonjwa mengi kwa kuku. Kuku anakuwa hastawi. Unaweza ukawa unamlisha kuku chakula bora, lakini kuku wako habadiliki. Hiyo ni kutokana na wadudu mbalimbali ambao wanamshambulia mwilini na hatimaye wanawaletea magonjwa. So ni muhimu sana kufanya fumigation kwenye mabanda ya kuku. Kama mimi sasa hivi nataka kuingiza vifaranga vya Sasso, nikiingiza vifaranga vya Sasso kabla sijawaleta kule mabanda makubwa, akishafika miezi ile miwili, lazima nifanye fumigation shambani. Nifanye fumigation ili kwamba nitakapowaingiza wale kuku wawe salama. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya hiyo fumigation vizuri kabisa. Ninamaanisha kupiga dawa, una spray dawa ile, unavaa ile dubasha la mgongoni ile au ile ya mkono, kama hauna mtu wa kukusaidia kupiga ile kubwa, ile la mkono, unapima hivi vijiko vyako milizi 10 hizi.
Mbilizi 10 moja unajaza kwenye ile dumu lita 20, unamwaga, unamwaga, unamwaga tena hivyo hivyo. Kama mpaka kwenye mbao, mpaka kwenye paa huko unamwaga kwa ndani kiasi kwamba wadudu wakifika pale hawaoni shida. Ukiona uwezi hiyo, basi vitunguu swaumu. Wanyweshe kuku wako vitunguu swaumu mara kwa mara, kwa sababu vitunguu swaumu ile harufu ile wadudu watambao wanakimbia kabisa, hawawezi kuvumilia. So ukishindwa huwezi kununua dawa ya kumwaga basi, au umetingwa tu na mambo mengi, maana maisha bwana mambo ni mengi. Umetingwa tu na mambo mengi, basi chukua kitunguu swaumu wanyweshe walau kwa mfululizo wa siku 5. Ile harufu ile kinyesi kile kinadondoka kinatoa harufu ndani mle moto mnakuwa na harufu, wadudu wale hawawezi kusurvive humo. Sawa? Ni hayo tu kwa leo. Nakuomba usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike Kadala Official TV YouTube. Tembelea pia, tembelea Kadala yetu, tembelea TikTok huko tunakuwa tuna live, tembelea kila mahali, Instagram Kadala Official, alafu Facebook Kadala, huko kote kote tupo wenyewe. Sawa? Nawapenda sana. Ciao.